Nchi yetu ina vijiji jumla 12,268 na ina vitongoji jumla ya 64,839 vitongoji hivyo nchi nzima. Naomba niwaletee taarifa ya mafanikio makubwa. Mpaka mwaka 2015 vijiji ambavyo vilikuwa vimepata umeme mpaka wakati ule vilikuwa ni 2018 tu. Leo tunapoongea hapa, Watanzania mnaonisikiliza, vijiji vilivyopata umeme ndani ya miaka mitano vimefika 9,672. Naomba nirudie hapo ili mahesabu haya myapate vizuri. Tumeongeza vijiji kutoka 2018 vilivyopata umeme kwa miaka takriban zaidi ya 60 toka nchi yetu ipate uhuru. Lakini katika miaka mitano tu iliyopita ya Mheshimiwa Rais Magufuli tumefikisha vijiji 9,672 mpaka leo tunapoongea. Kwa hiyo tumebakiza vijiji 2,632 tu. Serikali inaendelea kutenga fedha katika vijiji vilivyobaki 2,632. Tayari wakandarasi wamepatikana. Tayari wakandarasi wamepatikana. Kuanzia tarehe 20 mwezi ujao tunaanza kuwasambaza wakandarasi wote katika mikoa yote ya Tanzania bara kwa vijiji vilivyobaki, ili navyo vipelekewe umeme ndani ya miezi 12 inayofuata. Niwaombe wa Tanzania chonde chonde, iwe Morogoro, iwe Mbeya, iwe Kagera, iwe Geita, iwe hapa Tabora, iwe Mtwara, tarehe ya kuanza kupelekewa umeme kwenye vijiji vilivyobaki ndiyo hiyo, kuanzia tarehe 20 mwezi ujao. Tusiwasumbue maswali viongozi wetu, majibu ni hayo. Hivyo ni vijiji. Tunakuja kwenye vitongoji. Ndugu zangu wana Tabora, nyie mna bahati ya pekee. Tunavyo vitongoji nimesema 64,839. Mpango halisi wa kuanza kupeleka umeme kwenye vitongoji, zamani tulikuwa tunagusagusa tu. Mpango halisi wa kuanza kupeleka umeme kwenye vitongoji unaanza rasmi leo hapa niliposimama mkoani Tabora. Naomba nirudie hili kwa Watanzania wote, kwa wana Tabora, mpango halisi rasmi wa kupeleka umeme kwenye vitongoji vyote nchi nzima 64,839 tunazindulia Bukene na hapa Mfuruma Uyui, kwa nchi nzima, kwa niaba ya nchi nzima. Kwa hiyo wenye mapata baraka, Watanzania wanaosikilizaga kupelekea umeme kwenye vitongoji, wenye kiu na shauku, nyie mnaona live. Hongereni sana. Tunaanza na shilingi bilioni 197.8 zipo na nguzo hizo hapo. Na kwa kuwa vitongoji vina nyumba na kaya, ni kupeleka umeme kwenye kila kaya na kwenye kila nyumba inayohitaji umeme bila kujali aina ya nyumba. Ndio maelekezo yaliyopo. Sasa kwa sababu niko Bukene na Migombani, hata kama utakuwa umejenga nyumba ya migomba inahitaji kupelekewa umeme. Maana hapa ni Migombani, inawezekana ndio rasilimali kubwa. Sasa wewe mkandarasi usiache hiyo nyumba eti kwa sababu imejengwa kwa migomba. Najua wanajenga nyumba nzuri, magorofa kila aina, lakini akijenga nyumba ya migomba ni nyumba yake nayo inahitaji umeme.
Tunavyo vijiji 724, lakini tunawahakikishia kabla ya miaka miwili ijayo haijaisha, vijiji vyote vitakuwa na umeme katika mkoa wetu wa Tabora.
Washa moto.
Lakini ndugu zangu, mradi wa kupeleka umeme katika vitongoji unaozinduliwa leo ni muhimu sana.
Kwa sababu sasa umeme unasogezwa karibu na wananchi. Sasa hivi wananchi sasa mchangamke, mweze kubuni shughuli za uchumi, viwanda vidogo vidogo, ili hatimaye mjikomboe kiuchumi na kuendana na serikali hii ya uchumi wa kati ambao kimsingi tumeingia tangu tarehe 1 Julai 2020. Tutahakikisha mradi tunaulinda, lakini zaidi maelekezo ya mkoa ni kwamba tunataka wakandarasi wanaokuja katika mkoa huu wafanye kazi katika ubora, wafanye kazi wazikamilishe kwa wakati uliotarajiwa. Hatutaki wakandarasi legelege.